Mashambulizi yamebadilika huko Soledar mpaka hivi sasa ni kwamba vikosi vya Ukraine vimeendelea kushambulia kwa kasi kubwa sana na kuhakikisha kwamba wanaondosha Warusi katika mkoa huo, ama niseme katika wilaya hiyo, ama niseme katika kijiji hicho ambacho kimepata kunyakuliwa na vikosi vya Wagner. Hivi sasa Wagner wameanza kupitia wakati mgumu kutokana na kwamba baada ya kushinda wamejikuta wanapongezana badala ya kuendelea kupambana, kitu ambacho kimesababisha vikosi vya Ukraine kuvamia kambi hiyo, na si kwamba wamevamia kwa bunduki za kawaida, bali wamevamia kwa drones. Saizi wa Ukraine hawajitesi sana kupiga risasi, lakini wao wanapiga makombora na kutumia drone. Asilimia kubwa, kwa asilimia takribani 85 Ukraine wanatumia drones kuangamiza majeshi ya Urusi, hususan kikosi cha Wagner ambacho baada ya kulitwaa eneo hilo la Soledar wamejisahau na kujikuta wanastarehe na kuhisi wamemaliza vita. Kitu ambacho kimefanywa hivi sasa ni kwamba wanapigwa vibaya mno Wagner huko. Vikosi vya Ukraine, mashambulizi yamebadilika sana na sijajua wamezitoa wapi drone hizi ambazo zimeendelea kuangamiza wanajeshi hawa. Nami naendelea kukuletea habari ambazo zinahusiana na mashambulizi ambayo yanaendelea hapo, nami nikizidi kudadavua zaidi nini kinafanyika katika uwanja wa vita, basi ni kwamba wanajeshi wa Urusi hivi sasa wameanza kupitia wakati mgumu kutokana na kwamba Ukraine hivi sasa inafanya mashambulizi ya option mpaka 3 mpaka 4, kiasi kwamba wanatumia option ya kwanza, wanatumia mifumo ya kurusha makombora ya hypersonic, kiasi kwamba wakijua kwamba hizi ni kambi za Urusi, basi mvua ya makombora inaangukia hapo na kuteketeza wanajeshi wa kutosha. Lakini pia option ya pili, Ukraine wanatumia drones. Drones zimekuwa ni gumzo na kilio kikubwa sana katika uwanja wa vita tangu tu Urusi kuanza kutumia drone aina ya kamikaze, na hata hivyo pia Ukraine walikuwa wametumia tangu awali hizo drone, na ndipo tukaona Urusi na wenyewe wakaamua kuagiza drone za kutosha kutoka pale Iran. Na nyuma ya Ukraine kuna mataifa mengi ambayo yanapeleka drone kwa siri, kiasi kwamba tunaona Ukraine drone wanaendelea kuwa nazo za kutosha na wanaendelea kushambulia vituo mbalimbali, mpaka tumeona pale Crimea wameendelea kushambulia. Na option ya tatu ambayo wanaitumia Ukraine kushambulia, basi wanatumia sumu. Option ya kutumia sumu ni option hatari zaidi, na hii option ilikatazwa vikali na Marekani tangu kuanza kwa mzozo pale nchini Ukraine, ambapo tuliona kwamba Urusi walionekana wazi wanataka kutumia silaha za namna hiyo, na ndipo tukaona mataifa magharibi yakapaza sauti na kwamba sheria ya vita ifuate, na kwa sababu Urusi ilipata kusema kwamba haipo kwenye vita bali inafanya operation, kwa maana hiyo akapewa masharti ya vita kwamba haruhusiwi kutumia sumu wala makombora ya nyuklia, bali wafanye operesheni kwa kawaida tu. Na huku nyuma ya pazia kumbe wa Ukraine wao wanatumia silaha hizo. Na tuliona Bwana Vladimir Putin aliendelea kulalamika kwamba mbona kama Ukraine wanatumia silaha ambazo zinakatazwa Urusi kutumia, na ikaonekana wazi kwamba shida ipo huko magharibi dhidi ya Ukraine. Ina maana Urusi inahujumiwa, kitu ambacho kimefanya Bwana Vladimir Putin kuendelea kuchunguza kwa ukaribu zaidi vile ambavyo mataifa magharibi kushirikiana na Ukraine wanaendelea kuwafanyia hila. Hivi sasa hila za ki-Ukraine ambazo zinafanywa dhidi ya kutumia mashambulizi ya silaha za biological weapon na kitu kama hicho ndicho kimefanya Ukraine waendelee kujinadi katika mitandao baada ya kutumia sana, na hivi sasa mpaka Ukraine wamejirusha kwenye mitandao kwamba wanataka kutumia sumu hizo, maana yake tayari walishazitumia muda mrefu na sasa wameamua kudhihirisha wazi kwamba wao wanazitumia, kitu ambacho kitamfanya Bwana Vladimir Putin kufanya maamuzi mazito zaidi, na siku si nyingi tutaona tu kwamba Urusi imeamua kufanya pasipo kujali wa Marekani ama mataifa magharibi yatafanya kitu gani. Na option ya Nne ambayo Ukraine wanaitumia hivi sasa ni propaganda. Propaganda za ki-Ukraine zimeendelea kuwa kubwa sana kiasi kwamba tunashindwa kupata update mbalimbali ambazo zinakuwa ni za uhakika zaidi, ambapo unapata taarifa lazima ufuatilie kwa kina zaidi, na ndo maana unaona mimi hapa mara nyingi huwa si ripoti sana kwamba ni wanajeshi wangapi wamefariki, lakini pia sometime unaweza ukakuta hata siku mbili sijatoa taarifa yoyote, ni kwa sababu pia unaona taarifa unaweza ukatoa taarifa ikawa sio sahihi kutokana na kwamba propaganda zimekuwa nyingi, hususa ni hasa huko katika taifa la Ukraine. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kutembelea ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na itakupeleka moja kwa moja kwenye option ambazo kuna option utabonyeza imeandikwa video, na hapo utaona video zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa. Lakini pia hususan kuhusiana na taarifa ya mzozo wa Urusi dhidi ya Ukraine. Mpaka hivi sasa ni kwamba takribani asilimia 60 plus hivi ni kwamba Urusi imeendelea kuitawala Ukraine, lakini kwa takribani asilimia 80 ni kwamba Urusi inapitia changamoto kubwa sana kutokana na mashambulizi hayo ambayo yanafanywa na drones za Kiukraine ambazo zimepata kutoka huko mataifa ya magharibi, na drone hizo zinafanya mashambulizi kwa siri sana, lakini pia zinaleta madhara makubwa. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Ukraine kushambulia mpaka Crimea, lakini tuliona mpaka kituo cha mafuta pale ikipata kushambuliwa, lakini pia tuliona meli ya kivita katika bahari ile ya Black Sea, tuliona pia meli imeshambuliwa pale kutokana na drones za Kiukraine. Na ndio maana pia tukaona bwana Vladimir Putin akapata kupiga stop usafirishaji wa bidhaa na kitu chochote, hakuna meli yoyote kupita kuelekea bara jingine, iza iwe ya kusafirisha vyakula wala nini, kwa sababu ilionekana wazi kwamba wanasafirisha silaha kupitia bahari hiyo. Na tukaona bwana Vladimir Putin alipata kusogeza pale nyambizi kuhakikisha kwamba Ukraine yani hawasalimiki mikononi mwake. Na hivi sasa Ukraine wameendelea kuwezeshwa vikali dhidi ya mataifa ya magharibi ambayo yana uhasama na bwana Vladimir Putin, ama niseme taifa la Urusi. Mpaka hivi sasa ni kwamba taifa la Urusi limegoma katakata kusitisha vita, na pia taifa la Ukraine limegoma katakata kusitisha vita, bali wameamua ni bora wamalizane kuliko mmoja asalende, kwa sababu vita walishaianza. Lakini pia mimi ninavyoona hapa ni kwamba Ukraine kiujumla haiwezi kabisa kufurukuta mbele ya Urusi, na Urusi inapitia changamoto kubwa kuyadhibiti maeneo ambayo ilishayachukua, kwa maana Urusi haiwezi kurudi nyuma wala haiko tayari kuyapoteza maeneo kwa sababu itaaibika vibaya mno na itaonekana imeshindwa. Lakini pia Ukraine haiwezi kuchukua maeneo hayo mikononi mwa Urusi, ila kinachofanyika sasa ni kwamba wanakomoana, yani kwamba Ukraine inamkomoa Urusi mpaka aone aibike, yani aone aibu. Lakini pia Urusi na yenyewe inaendelea kuwadhalilisha NATO. Ni kwamba yenyewe Urusi inaamini kwamba inapigana na yani inapigana vita ya tatu ya dunia. Ingari pia tunaona kama bwana Vladimir Zelensky anajionyesha kama yeye ndiye anasaidiwa, lakini pia kwa uchambuzi ambao umefanywa na wengi hapo katika taifa la Urusi ni kwamba Ukraine inashirikiana na NATO kuipoteza Urusi katika uso wa dunia, kitu ambacho bwana Vladimir Putin hakuwa tayari, na ndio maana aliposikia chokochoko za Ukraine kutaka kulitoa eneo la Crimea, tuliona kwamba bwana Vladimir Putin alipata kuonya vikali kwamba ole wake Ukraine ijiunge na NATO, na ndipo itaona kwamba kiama kitatoka katika taifa la Urusi. Na tukaona Ukraine haikujali na ikadai kwamba nchi yake ni nchi huru. Kwa maana hiyo ikaamua kwenda kujiunga NATO, na tukaona bwana Vladimir Putin hakuteteleka wala nini, akaamua kuingia kufanya operation pale nchini Ukraine.
Mpaka hivi sasa ni kwamba Ukraine na Urusi mzozo wao umemaliza mwaka, ama nikwambie kwamba hivi sasa huu mwaka 2023 tutegemee matokeo tofauti zaidi, kwa sababu bwana Vladimir Putin alishasema kwamba kubembelezana kwamba tufanye mazungumzo ilikuwa ni mwaka 2023, hivi 2022, hivi sasa ni mwaka 2023, manake hakutakuwa na kubembelezana. Hivi sasa ni kwamba taifa la Urusi itatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba wa Ukraine wanapotea kama hawatojisalimisha. Kitu ambacho bwana Vladimir Zelensky hayuko tayari ni kujisalimisha mikononi mwa Urusi, na kitu ambacho bwana Vladimir Putin hayuko tayari ni kuwaacha Ukraine waitane na NATO waarikane, yani wakakusanyike katika mipaka yake na wamzingire, mwisho wa siku wamvamie. Yani hii vita itakuwa ni vita endelevu, aidha taifa moja lipotee, aidha taifa moja lijisalimishe, kitu ambacho kitaleta taswira mpya katika ulimwengu huu. Aidha basi tutaona kwamba bwana Vladimir Putin akishindwa, yani akiona amechoka kabisa kusumbuliwa pale Ukraine, basi tutaona ataamua kuripua na kule Marekani, kwa maana Marekani pia ndio imewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba Ukraine inaendelea kumpiga Urusi, na ndio maana inatuma silaha pale. Kwa maana hiyo Marekani ipo moja kwa moja katika mzozo huo, na kitu ambacho kinapelekea bwana Vladimir Putin kuendelea kuitazama kwa jicho la tatu. Na ikiwa tu Ukraine haitakubali kusalimu amri, basi tutaona kwamba Urusi ikichoka kudhibiti maeneo yale, kwa sababu hata ikiendelea kung'ang'ania kuwa ni maeneo yake, Ukraine bado itaendelea kupambana, lakini pia Marekani wataendelea kutuma silaha, yani vita itakuwa ya milele. Kwa maana hiyo basi tutaona bwana Vladimir Putin akishindwa kuendelea kumanage pale, basi atalipua mpaka kule Marekani, ili nao Marekani walipue kimpango wao, na Ukraine pia vita iwe, yani ajionyeshe tu wazi kwamba ameshaingia vita ya tatu ya dunia uso kwa uso. Hivi sasa kivuli cha vita ya tatu ya dunia kiko pale Ukraine. Ukraine hali ni mbaya, hali haitulii, na pia hakuna maisha ambayo yanaendelea pale, bali ni vifo na mauaji ya kikatili mno. Lakini pia ni kukaribishe tena kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video zetu mbalimbali na uendelee kutufuatilia kila siku. Na katika mkoa ambao unaendelea kuipa changamoto kubwa sana Urusi na pia inaendelea kuipa changamoto kubwa sana Ukraine, na hasara kubwa sana wanapata pande zote mbili, si Urusi si Ukraine, yani ni pale Bakhmut. Yani mkoa huo bado unaendelea kuwasumbua wote, pande zote mbili wanaendelea kupata hasara kubwa sana, iwe vifaru, iwe silaha, iwe wanajeshi pale, roho nyingi zinaendelea kupotelea pale. Kwa maana Bakhmut ni mkoa ambao umekaa sehemu nzuri sana, kwamba Urusi ikifanikiwa kudhibiti mkoa huo vema, basi Ukraine nzima itakuwa inakontroliwa na taifa la Urusi, kitu ambacho kimeendelea kumtesa bwana Vladimir Putin, lakini pia kimeendelea kumtesa bwana Vladimir Zelensky ni pale Bakhmut. Katika maeneo yote basi pale ndipo ambapo pana vita kali, yani niseme pale ndipo uwanja wa silaha, ama niseme ni uwanja wa majaribio ya silaha, kwa maana pale cha kwanza ni mjini kabisa, kiasi kwamba vikosi vya Ukraine vikikaa kwenye majumba yale ambayo yameshabomolewa, kwa maana mwanzo kabla majumba hayajabomolewa kulikuwa na changamoto kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wanakaa kwenye yale magorofa, kila chumba kunakuwa na mwanajeshi ama sniper. Unaona kabisa Warusi wanapofika tu wanauawa wa kutosha, na ndio maana bwana Vladimir Putin alivyoona pale wanajeshi wanapotea sana, akaamua kulipua majengo yote kwa kutumia kamikaze drones. Alivyolipua lipua pale hali kidogo ikawa shwari, na ndio maana tukaona kwamba bwana Vladimir Putin amepata kukamata eneo la Bakhmut. Lakini hivi sasa ni kwamba maeneo yale ambayo yani pale ambapo walilipua majengo mengine hayakuteketea kabisa, basi baada ya hapo yakawa yamepungua tu kidogo, kiasi kwamba kuna nafasi bado chini yake watu wanaweza wakaishi. Kwa maana hiyo wa Ukraine bado wameendelea kukaa kwenye majengo yale na wanaendelea kushambulia kila kifaa cha kijeshi cha Urusi kinachofika pale, lakini pia kila wanajeshi wanaokuja wanaonekana, kwa sababu pale ni sehemu ya mjini, yani ile ndio center ya Ukraine.
Na pale ndipo ambapo tunaona mashambulizi yameendelea kuwa makubwa sana, yani hali ya kule haitamaniki, mauaji ya kutisha, na raia wa kule kiukweli wanaishi katika maisha magumu sana. Yani niseme sio raia, ni wanajeshi ambao wanaishi kama raia pale. Kwa maana hiyo wanaendelea kuishi pale wakingoja vikosi vya Urusi vifike ili waendelee kuvishambulia, na drone nyingi pale zinaendelea kutumika kwa sababu kwamba wanajeshi wale unakuta wapo ndani ya majengo yale ambayo ukiyatazama nje hivi utaona ni majengo ambayo hayawezi kukaliwa na mtu, lakini ndani kuna watu wa kutosha. Na ndio maana tunaona maeneo mengi ambayo Warusi wameendelea kuyakamata, basi wanaingia chumba kwa chumba, wanapekua na yoyote wanayemkuta wanamiminia mvua ya risasi ama wanapiga makombora, kitu ambacho kinaendelea kuwapa ushindi mkubwa. Lakini pia wa Ukraine wanaendelea kuwa makini zaidi katika kupambana kwao na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwatesa Warusi. Japokuwa yani ni kama vile adui anajua kabisa hakuwezi, anachokifanya ni kuendelea kukukomoa tu ili mpaka wewe ukate tamaa. Ndo kitu ambacho kinafanyika pale Ukraine. Wa Ukraine wameshajiona kabisa wameshindwa, ila sasa wanaamua kukera. Yaani kukera, ndugu yangu, wanakera. Na kukera huko pia tuliona bwana Vladimir Putin na yeye akawa anawakera kwa kupiga pale Kiev, anapiga anavyotaka, anapiga majengo, anapiga miundombinu, yani ile ndo kukera. Yani mtu ana uwezo wa kuwalipua wote muishe, lakini yeye hawalipui wote, bali anapiga vitu muhimu ili mufe kwa njaa. Hiyo huko ndo tunaita kukera, yani anakera. Naam,